Na mtazamaji wa RSTV, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali za kisiasa ambazo zimejiri kote ulimwenguni, lakini leo nitakusogezea taarifa ambazo zinazidi kutokea huko Israel pamoja na Palestina baada ya vifo vya watu vinavyozidi kuongezeka na pamoja na milipuko huko Israel. Uungaji mkono mkubwa wa mashambulio ya Hamas dhidi ya Israel. Mashambulio makubwa na ya kushtukiza ya nchi kavu, anga na baharini ya wanamapambano wa Kipalestina dhidi ya walowezi wa Kizayuni wanaokaliwa kwa mabavu ya ardhi ya Palestina yaliyopewa jina la Kimbunga cha Al-Aqsa yamepata uungaji mkono mkubwa wa kieneo na kimataifa, ambapo nchi zote za Kiislamu za eneo hili zikiwemo Afghanistan, Pakistan, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na hata nchi za Kiarabu za eneo kama vile Saudi Arabia zimeunga mkono mashambulizi hayo na kusema ni haki ya kisheria wa Palestina kujilinda dhidi ya jinai za utawala ghasibu wa Israel. Wakati huo ambapo Wazayuni walidhani kwamba wako salama katika jumba la kioo wakitegemea msaada wa kijeshi wa Marekani, na wakati huo huo kutarajia kwamba mchakato wa kuanzisha uhusiano wa kawaida na baadhi ya nchi za Kiarabu utabadilisha mlingano wa nguvu wa eneo kwa maslahi yao. Mashambulio ya kasi ya umeme ya mapambano wa Palestina ambayo yamepelekea kuchukuliwa mateka maafisa ngazi za juu wa jeshi la utawala wa Kizayuni yamethibitisha kwamba mahesabu yote ya Wazayuni yamekuwa ya makosa na kwamba kamwe hawatakuwa na amani wala usalama katika nyumba zao zilizojengwa katika ardhi zilizoporwa na kukaliwa kwa mabavu. Al-Kazai, mtaalamu wa masuala ya eneo, anasema maafa na idadi kubwa ya mateka kwa Kizayuni waliochukuliwa na wapiganaji wa Palestina inaonyesha kuwa licha ya utawala huo unaokaliwa kwa mabavu Quds tukufu kupewa zana za kisasa za usalama na kijeshi wa nchi za Magharibi, hasa Marekani, lakini bado unaishi katika nyumba ya buibui, ambapo sasa wapiganaji wa Palestina kupitia mashambulizi yao makubwa ya kushtukiza wamethibitisha kivitendo kwamba hata mifumo ya kiusalama na kijasusi ya utawala huo na ya uungaji mkono wake haina nguvu wala uwezo wa kukabiliwa na irada ya chuma ya Wapalestina. Uungaji mkono mkubwa wa kieneo na kimataifa ukiwemo nchi za Jordan na Iraq kwa mashambulizi ya wapiganaji wa Palestina dhidi ya makasibu wa Israel unaonyesha wazi kwamba suala linaloainisha mustakabali wa kadhia ya Palestina na kubadilisha milingano ya nguvu ni mtazamo wa fikra za walio wengi hususani katika nchi za Kiislamu kuhusu utawala wa Kizayuni. Uungaji mkono mkubwa wa umma kwa mashambulizi ya wapiganaji wa Palestina unaonyesha kushindwa juhudi za utawala wa Kizayuni unaoungwa mkono kwa hali na mali na Marekani, na kwamba njama za kuanzisha uhusiano wa kawaida na baadhi ya watawala wa eneo si tu tiba kwa machungu ya Wazayuni, bali pia kuna wasukuma kwenye mchakato wa upotoshaji ambao unaofanya wadhani kimakosa kwamba wameweza kuimarisha nafasi yao katika ardhi za Wapalestina wanazozikalia kwa mabavu kwa kujihusisha na mazungumzo ya kuanzisha uhusiano wa kawaida na baadhi ya nchi vibaraka za Kiarabu. Hii ni katika hali ambayo mashambulizi ya karibuni ya pande zote za wapiganaji wa Kipalestina yamevuruga kabisa dhana hiyo potofu na isiyo na msingi wowote wa kimantiki. Khalid Al, mwakilishi wa haraka ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas nchini Iran, anasema kuhusu suala hilo na nukuu, "Hatutaruhusu mtu yoyote kukanyaga wala kuchezea haki za Wapalestina. Ndio maana wapiganaji wa Muqawama wakaanzisha operesheni ya Kimbunga cha Al-Aqsa na kuibua milingano mipya katika uwanja wa mapiganaji. Wamedhihirisha ukweli mpya katika medali ya vita, ukweli ambao hata majeshi ya nchi kadhaa yameshindwa kuufikia. Kwa makombora yake imara, Muqawama umefanikiwa kuharibu pakubwa miundombinu ya Wazayuni na mifumo ya kijeshi ya utawala huo. Uungaji mkono wa umma kutoka Sri Lanka hadi Indonesia, Pakistan, Algeria, Iran, Iraq, Syria na nchi zote za Kiarabu na Kiislamu na wapiganaji wa uhuru wote katika mabara yote matano ya dunia, pamoja na kubadilisha misimamo rasmi ya baadhi ya serikali kwa maslahi ya taifa la Palestina na Muqawama, huku Wazayuni wakiendelea kulaaniwa kimataifa kutokana na jinai zao dhidi ya Wapalestina wasio na hatia. Yote hayo ni ishara tosha ya ushindi wa kidiplomasia ya Muqawama wa Palestina pembeni ya shughuli za medani ya vita na ushindi wa kijeshi. Shughuli hizo zote bila shaka zinaharakisha ushindi wa mwisho wa kijeshi wa Wa mapambano ya watu wa Palestina dhidi ya magasibu wa Kizayuni. Ni lazima tujiandae kwa ajili ya vita hivyo vya ushindi kwa suhula zote tulizonazo na tufuatilie kuimarisha simulizi ya haki na uadilifu wa taifa la Palestina na kutoa usaidizi wote tulionao katika nyanja zote kwa ajili ya vita vya ukombozi ili ahadi ya Mwenyezi Mungu ipate kutimia. Mwisho wa kunukuu. Kwa vyovyote vile, wapiganaji wa Palestina wamethibitisha kivitendo kwamba kamwe hawatatishwa na mipango ya kijeshi ya Wazayuni na uungaji mkono wa upande zote wa washirika wao wa jinai. Bila shaka sasa watawala wanaounga mkono mapambano wametambua kuwa tathmini yao kuhusu swala zima la Palestina na uwepo haramu wa Wazayuni si sahihi. Ni wazi kuwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa italeta mlingano mpya wa kisiasa na kijeshi katika eneo, hususan kuhusu swala zima la Palestina, ambapo kufuatia uungaji mkono mkubwa wa kieneo na kimataifa kwa operesheni hiyo, hali itaendelea kubadilika kwa manufaa ya Wapalestina na kutambuliwa rasmi ukombozi wa mataifa ya Palestina. Vikosi vya Israeli vinapambana na wapiganaji wa Hamas na kushambulia maeneo ya ukanda wa Gaza, huku Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akionya kuhusu vita vya muda mrefu na vigumu vilivyo mbele, alivyosema vimesababishwa na mashambulizi makubwa na ya kushtukiza ya kundi hilo la wanamgambo wa Palestina. Jeshi la Israel limesema maelfu ya wanajeshi wamepelekwa kupambana na wanamgambo katika maeneo ya kusini mwa jangwa karibu na eneo la pwani, kuokoa mateka wa Israel na kisha kulikomboa eneo lote ndani ya masaa 24. Ikiwa ni takriban siku nzima baada ya mamia ya wapiganaji wa Hamas kuvuka kuingia Israel kwa kutumia magari, maboti na miavuli. Msemaji wa jeshi Daniel Hagari amesema wataifikia kila jamii hadi watakapomuangamiza kila aliyemuita gaidi katika ardhi ya Israel. Mapiganaji hayo mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika miongo kadhaa yamesababisha vifo vya zaidi ya Waisrael 200 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 1000 na kuacha miili ya raia ikiwa imetapakaa barabarani, huku kwa upande wa Gaza takriban watu 313 wakiuawa na zaidi ya 1700 wakiripotiwa kujeruhiwa. Lakini Marekani hakuna ishara yoyote kwamba Iran imehusika katika operesheni ya Hamas. Afisa mmoja wa Marekani ametupilia mbali madai kwamba Iran imehusika katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa na wanamukawama wa Palestina jana Jumamosi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, afisa mmoja wa ngazi ya juu wa serikali ya Marekani amekiri mapema leo kwamba hakuna dalili wala ishara yoyote kwamba Iran imehusika katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa na Hamas dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel. Afisa huyo wa Marekani ambaye hakutaka jina lake litajwe amesisitiza katika mazungumzo na vyombo vya habari kwamba ikulu ya Marekani, White House, inaunga mkono Tel Aviv na iko tayari kutoa zana zote muhimu zinazohitajika na utawala huo. Aidha, ameongeza kuwa serikali ya Biden huenda itatangaza msaada mpya wa kijeshi kwa utawala wa kigaidi wa Kizayuni leo Jumapili. Afisa huyo mwandamizi wa ikulu ya Marekani amemaliza kwa kuashiria mazungumzo ya rais wa nchi hiyo Joe Biden na waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu na kueleza ahadi iliyotolewa na serikali ya Biden na kuitaka Tel Aviv misaada mipya ya kijeshi. Na vile vile tuangazie mazungumzo ya rais wa Iran na viongozi wa Hamas na Jihadul Islam. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu wa Iran amefanya mazungumzo kwa njia ya simu na katibu mkuu wa harakati ya Jihadi ya Kiislamu na mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya Mukawama wa Kiislamu ya Palestina. Kwa mujibu wa shirika la habari la Iran Press, katika mazungumzo hayo Said Ibrahim Raisi amezungumzia kwa nyakati tofauti kuhusu matukio ya Palestina na Ziad Al-Nakhalah, katibu mkuu wa harakati ya Jihadi ya Kiislamu, na Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Mazungumzo hayo yamefanyika katika hali ambayo jana tarehe 7 Oktoba 2023 harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas ilitekeleza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa dhidi ya utawala ghasibu wa Israel, jambo ambalo limeshtukiza na kuuacha utawala huo kinywa wazi. Vikosi vya brigade ya Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, vimefanya mashambulizi makubwa ya roketi na nchi kavu dhidi ya Israel. Operesheni hiyo kubwa na tata ya Mukawama Wa Palestina ambayo ilifanyika kwa kutumia njia za chini za ardhi, nchi kavu, baharini na angani, pamoja na kurusha maelfu ya maroketi na makombora katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, hadi sasa imepelekea kuangamizwa mamia wa Zayuni na kujeruhiwa wengine zaidi ya 1600. Mashambulizi makubwa na ya kushtukiza nchi kavu, anga na baharini ya wanamapambano wa Kipalestina dhidi ya walowezi wa Kizayuni wanaokaliwa kwa mabavu ardhi za Palestina yaliyopewa jina la Kimbunga cha Al-Aqsa yamepata uungaji mkono mkubwa wa kieneo na kimataifa. Ni kwamba hivi hatujamaliza. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima. Asante.